Tunachana, ni wadogo, tukiwa nyumbani tunaandika na mama nini. Kwa hiyo ilikuwa ni spirit moja ambaye ilinipotea since nikiwa mdogo sana, lakini yeah.
Okay.
So hapo ndo tulianzia dream ya mziki, sio game ya mziki. Hapo tulianzia kiza kiza ni mchana kweupe, si tupo clean smart, alafu tuna roho nyeupe, alafu msitujaribu tutawapoteza kweupe kweupe, ile mchana kweupe. Kiza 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 ni mchana kweupe, si tupo clean smart, alafu roho nyeupe, ila msitujaribu tutawapoteza kweupe kweupe, ile mchana kweupe.
Yani nimekutana na watu wengi, yani vichaa wengi, watu wana vipaji yani. Mimi nilikuwa dancer shule, lakini nika switch from dancing to rap. Be the tough guy messing with the rough days, thinking on my sad days, blending on the haters and my friends. Na sota toka mtoto na my fans wanaelewa mimi ni rap deal, cause I rap real, swag real, sina baya, mad skills, na nikiwaga home lazima kuwe na respect.
Yo, macho kwenye kideo, macho kwenye skrini yako bana. Hii ni Mnazi TV kutoka Geneva of Africa and mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133 Mvuvu burudani as usual bana. Kwenye kideo chako unaowatazama ni wamba watatu. Mkono wa kulia anayeanza hapo ni mwanetu anaitwa Kidi featuring mwanetu katikati kabisa bana, anaitwa M13. Ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja kwa kasi fulani hivi ya 6G naweza nikaita hivyo, so wana track yao mpya, video ilitoka mchana kweupe kabisa, na smash pia linaitwa mchana kweupe. Na interview, in case you don't know, tunaifanya mchana kweupe kabisa, naelewana vizuri. So wako mbele yako hapo, mimi najua unioni, lakini I know inachotakiwa ukifahamu au wanaoonekana ndio inatakiwa uwaone na ufahamu nini ambacho leo wamekuja nacho hapa Mnazi TV. Si tunaelewana vizuri? So nipatie time nzuri ya kupiga nao story, tuwasikilize, tuwatazame pia, alafu tena tukasikilize mikwaju ambayo wao wamekuja nayo siku ya leo hapa kuitambulisha na vitu kama hivyo. M13, inakuwaje mjomba?
Yo yo, Oji oji baba Mnazi, imetulia hakika sana.
Mzuka sana. Maelekezo yanaendaje?
Maelekezo ni oji oji.
Tusogeze maiki kidogo hapo ili tusikilizane, tusikilizane fresh, si ndio?
Yeah, for real, for real, twenzetu
Wanakuita M13.
ndio.
Kwa nini M13?
Ni MK13. MK ni jina langu, jina langu la mwisho ni Mkai. Kwa hiyo nimechukua zile nanili mbili pale ni MK, alafu siku yangu ya kuzaliwa, by the way namba yangu ya bahati ni 13.
Awe.
Kwenye namba yangu ya 13, yani nikishaweka 13 mambo mengi sana ni hivi, alafu tunatembea.
Kitonga. Okay.
Nikishaweka 13 jue ni pai.
Okay.
So 13 ni tarehe yangu ya kuzaliwa, ila sio 13. Vice versa is true, yani nimeigeuza nyuma mbele. Tarehe yangu ya kuzaliwa ni 31, kwa hiyo nikaweka MK 13.
Okay.
Alafu hiyo 13 inasimama na idadi ya herufi za majina yangu, majina yangu real name, yani la serikali kabisa, la nyumbani, la wazee nyumbani, la kwenye NIDA, ziko digit 13 pale.
Okay. Ya kwenye NIDA hayo.
So MK13 sio jina la kubuni, ni jina langu kamili, MK13, 13.
Okay. Kidi, mambo vipi?
Poa poa kaka, ni aje Mnazi?
Mzuka sana.
Oji.
Maelekezo yanaendaje?
Fulu kabisa kaka.
Kidi anawakilisha mtaa gani ya town?
Kidi nawakilisha kuanzia Tengeru kwenda chini mpaka Maji ya Chai kule.
Okay.
Sababu mimi nyumbani ni Maji ya Chai, ila sasa hivi na stay Tengeru.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana. Kwa nini Kidi?
Kidi kwanza limetokea mbali kidogo. Kwa sababu toka nipo shule yani. Mimi toka shule nimemaliza shule kwanza na wakaka wakubwa. Kwa hiyo mimi darasani niko peke yangu mdogo. Alafu na mambo mengi sana. Kwa hiyo ukitoa shuleni, mtaani, maisha, shuleni, vyuo nini.
Okay.
Kwa hiyo wengi walikuwa na suggest ni Kidi. Na kwa njia nilizopitia tu kutokana na watu ambao walikuwa wananisupport nini, maisha magumu na nini. Kwa hiyo Kidi sio sanaa tu. Kidi ni maisha ambayo watu wengi wamepitia nyuma yangu. Na kuna watu wengi wanaendelea kupitia hapo nyuma.
Okay. Si ndio?
Yeah, so Kidi is everything.
Haina neno. Kwa heshima tumpasie mic bana, mkono wetu wa kushoto mwisho kabisa, na yeye tumfahamu bana. Inakuwaje mjomba?
Bwana fresh kabisa.
Mzuka.
Mzuka ni mwingi.
Unaondoka kama nani?
Bwana mimi naenda kama Montana.
Montana.
It is what it is.
Okay, hawa mimi nawafahamu kama wasanii. Montana ni nani?
Montana kwanza kabisa. Montana ni mfanyabiashara. Cha pili, Montana ni mtu wa kwanza kabisa ambaye anampa support Kid hapo na mwanangu MK hapa.
Oh yeah. Okay.
Nipo kama kwa Kid, nipo kama kumsimamia baadhi ya vitu vyake kwenye industry ya muziki.
Okay.
Naweza kusema as a manager, lakini kutokana ndo safari inaendelea, tutafika huko, ila nipo kumsupport baadhi ya vitu.
kwenye industry.
Haujiweke kwenye level ya umeneja kwa sababu unaona kama labda atatoa kibunda cha kutosha au ni nini?
Bado bado umeneja unahitaji vitu vingi, mzee.
Si ndio?
Yeah, vitu vingi sana.
Nakubali sana. Turudishie microphone MK. MK, mimi natamani kufahamu kwanza ilikuwaje mpaka kuingia kwenye game ya muziki?
Yeah. For real, for real. Game ya mziki bana, hii game ilikuwa dream nikiwa darasa la pili, kutoka la kwanza kuja la pili, naanza sasa kupata akili kama binadamu. Nikiwa mdogo nilikuwa naishi na bi mkubwa nini yoyo support na skills.
Oh yeah?
Mwanzoni alikuwa ni mtu wa kwaya sana, alikuwa ni mwimba kwaya sana way back hapo nyuma, mtu wa kwaya kwenye mlima mmoja unaitwa mlima Old Moshi, original Moshi yani old the pure Old Moshi, the pure Moshi yani ni Old Moshi.
Okay.
Alishakuwa pale sana, ashafanya gospel pale sana. Jo, by the way, maza tulimpoteza mapema kidogo, tuko wawili, lakini tulilelewa kwenye roots za music.
Yeah, okay.
Kwa hata tukiwa darasa la pili, la tatu, tulikuwa tunaimba kanisa la Lutheran Mikaeli na watoto, zile zinaitwa nini, tunachana ni wadogo, tukiwa nyumbani tunaandika na mama nini. Kwa hiyo ilikuwa ni spirit moja ambaye ilinipotea since nikiwa mdogo sana, lakini yeah.
Okay.
So hapo ndo tulianzia dream ya mziki, sio game ya mziki. Hapo tulianzia dream.
Okay.
Game imekuja kuanza very soon, lakini game ilikuwa inafanyiwa tizi kwa sababu kabla ya game kuna tizi. Uongo?
Aha.
Eh, hauwezi ukaingia kwenye mechi kabla hujala tizi.
Lazima ule matizi kwa.
Ukishaingia kwenye tizi unatakiwa wewe wa moto. Wa moto vibaya mno.
Si ndio?
Kama hivi eh. Kwa hiyo sasa tukawa tunakuwa, bi mkubwa by the way alipotea mapema sana nikiwa kama darasa la tano hivi, akawa ametutoka.
Okay.
Baada ya pale hata direction kidogo na mazingira ya kukusupport kusikiliza mziki, kwa sababu redio si shida. Kwa hiyo redio au na redio ya nyumbani ambayo unaifungulia tu unaweka kaseti yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo, nikalelewa maisha fulani. By the way tukasogea, nilikuwa town, kasogea kidogo town darasa moja nikamalizia sehemu nyingine, lakini all these days nilikuwa ni mtu ambaye niko nachora nachora nachora, napiga freestyle napiga freestyle, ambao nimekuwa nao kuanzia darasa hilo la nne, la tano, akina Ondi, unasikia nakwambia nikimoka moka na Opa Ondi na Jerry, kina Ondi au maniga zangu ndo anaelewa since tukiwa wadogo sana, Mikael na watoto kuanzia huko.
Oh yeah?
Maza alivyosepa sasa, ikawa ni msimu wa tizi, ikawa tena sio msimu wa kufanya grinding pamoja na game direct. Nilikuwa nafanya game nikiwa darasa la pili, Mikael na watoto. Kwa hiyo ina maana ikastop ile ya game kuonekana kwenye macho ya watu, ikawa imestop. Ikaanza tukiwa shule ya sekondari pia. By the way ilikuwa inaendelea kwa kuandika, kwa kufanyaje na watu wangu wa karibu, lakini kuonyesha zaidi ya watu 10, 15 kwamba nafanya hichi, ikawa ni sekondari.
Okay.
Advance pale St Mary's Duluti hapo Mameni, tukiwaga na mwanangu Kidi kipindi hicho. Ya sasa pale pale tulifanya kiasi. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nafanya music, lakini style fulani nilikuwa na changamoto moja, nilishindwa kubalance vitu vyote vizuri, masomo na mziki.
Okay.
Nilishindwa kwa balance vizuri. How? Nilikuwa nimetokea mahali mama hayupo, anayenisupport kunilipia ada, sitaki nimwangushe. By the way, attitude na mentality nyingi sana za watu hapo nyuma ilikuwa kwamba ukifanya music unafanya uhuni. Kwa hiyo nikasema hapa nikiingia kwenye mziki silipiwe hela ada, nisipolipiwa hela ada sielewi elewi, mama hayuko. Baba huku mtaani yenyewe si nishachoka huku Ngarasero. Nikasema hapana, ngoja tuforce na shule. Kwa hiyo nikaforce na shule mziki, nikawa nawaimbia watu wangu wa karibu.
Na tamani uniambie walau neno moja ambalo mpaka leo unalikumbuka wakati au enzi za mama yuko hai aliwahi kukuambia mpaka leo unaishi nalo.
Mama aliniambia kuna kitu ambacho binadamu unaumbiwa kama baraka kwa Mungu, alafu kuna kitu binadamu unakuja kujifunza duniani kama source ya kuingiza income.
Ah, okay. Ah, okay.
Lakini ile blessing Mungu aliyokuachia itumie kwa kuwa ndo msingi, ndo purpose of life. Kwa hiyo nadhani mziki pia ni purpose ya maisha yangu, ndo kwa maana nafanya na ili mtoto wangu anione na yeye aelewe kwamba kuna vitu viwili kwenye maisha. Unaweza ukawa na kipaji, na kwa mtu yoyote hata anayenisikia hapo, una kipaji cha aina yoyote, Lakini una mfumo ambao tunaishi kwenye jamii ya mfumo ambao unatuhitaji mazingira fulani fulani.
Nakubali bana, Mchana Kweupe.
Yeah.
Mchana Kweupe ni moja kati ya ngoma ambao me that time for the first time pia naisikiliza na naitazama kideo chake.
Ndio.
Nilisema ah, of course tulikutana na nikakwambia bana, kuna namna kama MK kuna watu kadhaa nawasikia kule ndani, yani kuna watu tofauti tofauti huko nawasikiliza, sio kina Big Shark, sio kina Vybz Kartel nawasikiliza, nasikiliza drill, nasikiliza hip hop, nasikiliza rap at the same time.
For real.
Nikatamani pia nipige story na wewe ili nikuulize hivi ni nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye muziki, ili nimfahamu hapa, nijue kweli wale ndio kwa nawachanganya, alafu nawajumuisha nampata mtu mmoja anaitwa MK13, basi nitoe ni nani ambao alikuinspire?
Kweli. I say kilichoni inspire ni ndoto yangu.
Oh yeah.
Ni ndoto yangu, ndoto yangu ndio imeniinspire, nothing else. Nimekuwa nikisikiliza mziki wote wa hip hop, nimekuwa nikisikiliza mziki wote wa dancehall, kwa kuwa mziki wangu una roots mbili sana sana ambazo ni basic, ni dancehall na hip hop, na ndo mziki wa Arusha, mziki wa kaskazini, na ndo mziki ambao by the way naona una bamba style fulani za kibaba, yani utausikia huko lembe kwa lembe.
Kwa sababu umezaliwa A-Town na A-Town ndo inasemekana ndo makao makuu ya hip to the hop hip hop.
Ndio.
Ndio maana imekupelekea upendo huo muziki, au ungekuta labda A-Town umezaliwa ukakuta wanaondoka singeli za kumwaga, ungefanya singeli?
Sasa hapo ni hivi, A-Town kuna mziki wa hip hop na A-Town kuna mziki wa dancehall. Trust me, mziki wa dancehall upo A-Town. We do it the real dancehall. Yeah, we do the real dancehall A-Town. Machali zangu, machali watundu ni wabaya sana kwenye dancehall. Brother Stopper Rhymes Maker ni hatari sana kwenye dancehall. So tumekuwa kwenye dancehall since huko. Yeah, tuna element za dancehall na tumekuwa tukisikiliza mziki mpana, sio tu mziki wa hapa nyumbani. Tumekuwa tunasikiliza mziki tokea tukiwa wadogo, makaset na nini, mziki mkubwa sana wa nje wa Jamaica umekuwa una impact kubwa sana kwenye bara letu la Afrika. Tukiangalia at this moment dancehall ina affection kubwa sana kwenye genre ya music ya Afrika. Ukiangalia baadhi ya sehemu kama Ghana, kama wapi, Nigeria, Kenya, dancehall ni element of Africa, ni culture, ni culture ya watu weusi. Kwa hiyo we do it for the culture, we do it kama culture, ndo kwa maana tunaifeel.
Ah, okay.
It's from the culture.
Okay, tuongelee Mchana Kweupe. Mchana Kweupe kama mtu hajaisikiliza, ni inaongelea nini?
Ndio.
Inaongelea mambo tu kwamba bana kila kitu tufanye mchana kukiwa kweupe, au ni ngoma ambayo inaongelea nini?
Mchana kweupe inamaanisha uwazi na ukweli, au kitu kinachoonekana ambacho kiko wazi na ukweli, ambacho kiko clean, ambacho kina maana ya mchana kweupe. Mtu akikwambia mchana kweupe, cha kwanza utawaza mwanga, hauwezi kuna transparent, hamna ile opaque type of shit. Yeah, sasa hii ni transparent type of shit kwamba unaweza ukatuona hii sound unaisikia, you can feel it.
Oh, yeah.
Kwambia haina kiza kiza, ni mchana kweupe. Si tupo clean smart, alafu tuna roho nyeupe, alafu tujaribu tutawapoteza kweupe kweupe, ile mchana kweupe.
Sema hiyo hapo hapo umeiongea, hapo ni kama mistari umeiongea. Hebu ipige yenyewe kabisa, yani kwenye uimbaji. Achana na kuiongea hivyo. Hebu tupe hiyo mistari yako pale kwenye Mchana Kweupe.
Haina kiza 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 kiza, ni mchana kweupe. Wa clean smart, alafu nyeupe, ila tujaribu jaribu tutawapoteza kweupe kweupe, ile mchana kweupe, haina kiza kiza, mchana kweupe ni kweupe pe kweupe pe, ni kwamba in terms of the game mwenyewe sound yenyewe ushaisikia.
Hapana.
Yeah, everything is clean and we do it clean and smart, perfection bro.
Ah, okay.
Alafu get ready kwa sababu I say tuna ubaya, ubaya watokea la pili mpaka sasa hivi.
Watu wana mengi.
Kama kuna watu wanakasirika, wajiandae kukasirika. Kama wanaofurahia, I say wataenjoy. Lakini kuna ubaya unakuja, mimi naelewa. Kwa hiyo tuna kitu, waliokuwa na vitu wamebarikiwa vitu na tunakubali 100% wana vitu, ila sasa sikilizeni hichi kitu alafu wenyewe.
Nakubali sana. Mpasie mic bana Kid nipige naye story. Eh bana Kid, one more time, mambo vipi?
Shwari kaka.
Mzuka kabisa.
Oji.
Mimi natamani kufahamu ilikuwaje wewe kuingia kwenye muziki?
See. Mimi cha kwanza toka mtoto mimi napendaga kuimba.
Okay.
Ah, kuimba imba tu hivi. Sawa, nimehudhuria mambo ya dini dini, madrasa, kaswida, nimeimba imba sana. Ila kwenye kuandika mashairi ya rap Nikiwa shule O level, kuna huyu jamaa mmoja yani alini inspire tu, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yeye anaandika mziki, lakini kipindi hicho alikuwa anamtungia demu wake bwana.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akiumizwa na demu wake. Ah, si.
Ndo rakaa.
Sijui kwa nini nasema. Lakini atanisamee, ila yeye ndo alinifanya mimi mpaka nipende kurap, kuandika yani sana sana. Sababu mara nyingi nilikuwa naibaga daftari lake.
Okay.
Kwa hiyo akiandikaga unakuta sometimes anakuja ananielekeza, "Wewe nisikilize mdogo wangu," mimi ndo nakaa naye nyuma, alafu mimi ndo mdogo.
Unakuta kajitetea sana pale.
Ambia nisikilize kwanza.
Bigi kazibuliwa.
Namsikiliza. Bigi, Bigi, alafu ndo ana demu kali klasi nzima anamkubali. Ila hamna option. Mwamba anatapika.
Okay.
Sasa kuna akiwa akiniimbia nikiguswa na kitu, mimi night au muda wote free time nachukua daftari. Yaani daftari lake lilikuwa daftari langu. Kwa yule jamaa mimi kanisaidia kwa sababu nilipofika advance, baada ya kukutana sasa na mchanganyiko wa watu wengi, kwa sababu mimi nilisomea Scholastica Himo.
Okay. Okay.
Yani nimekutana na watu wengi, yani vichaa wengi, watu wana vipaji yani. Mimi nilikuwa dancer shule, lakini nika switch from dancing to rapping. Na nilikuwa naimbaga kuanzia nipo advance naimba, lakini nikaanza kuchana.
Okay. Okay.
Nimekutana na watu wengi, ndio maana nakwambia huko nyuma kwenye Kid kuna wasanii wengi wakali, kuna wengi wakali yani ambao naamini muda ukifika nao watasikika.
Okay. So kwenye Mchana Kweupe ilikuwaje?
Yeah, kwa hiyo
MK alikucheki wewe au ulimwambia bana sikiliza bana mwanetu MK, ukija kupata time ukiwa na goma lolote wewe ni bless, mimi nitadondoka mavesi, ilikuwaje?
Sasa kwa mimi na Mkai yani kwanza tuna chemistry kitambo.
Oh yeah.
Yani kitambo toka tunasoma way back. Tumemaliza shule, kila mtu kuna mishe zake, tunatafutana. Jamaa anasoma anahangaikia degree yake, mimi niko mtaani nahangaika.
Okay.
Alikuwa ananipigiaga simu. Wewe kaka hivi ananiona mimi kipindi hicho najirekodi tu ile na rap huku kwa simu na posti viclipo vidogo dogo.
Oh yeah.
Ananiambia mwanangu usiwaze, usiwaze.
Yeah.
Mungu fundi bro. Na mimi nikapita njia zangu naye kapitia njia zake, tumekuja kukutana leo A Town.
Oh yeah.
Tumekutana A Town, nishapigika sana na yeye kapigika sana.
Okay.
Mwanangu alikuwa akifanya mazoezi ananitafuta.
Okay.
Uko wapi? Nipo Usa, njoo. Naenda. Tumeenda nikakutana sasa na idea ya Mchana Kweupe.
Okay.
Ndo akaniwekea bwana mezani.
Nikakuwekea.
Kaniwekea mezani, inabidi ni nami ni seti.
Okay, ili kuchukua muda gani kukamilisha hiyo verse?
Ilikuwa ni siku mbili nahisi.
Okay.
Sababu ni siku moja niliandika kidogo.
Moja. Ilikuwa ni moja.
Baada hapo nikaenda nikairap tu.
Tena ilikuwa ni moja,
Okay.
Nikaiset.
alipasha tu kidogo akaenda akamalizia. Huyu bwana Kidi ni kweli. Kidi ni kweli mno na ana track mpya pia na Udani. Wote ndo tunaingia, ana track mpya pia na Udani.
Okay.
Lakini masikio anatakiwa amsikilize.
Okay.
He got something to show.
Love sana, love sana.
Nakubali sana, nakubali sana. Kidi, mimi nataka utupe radha ile verse.
Ora.
Tuipite hapa live kabisa.
Yeah, I'm not a gangster, I'm just a guy with the balls. Mimi nataka niwe mbali, I'm just a bad with them goals. Life tumepewa kwa kusudi, ndo maana kila morning niki wake up, gotta be the tough guy, messing with the rough days, thinking on my sad days, blending on the haters and my friends. Na sota toka mtoto na my fans, wanaelewa mimi ni rap deal, cause I rap real, swag real, sina baya, mad skills, na nikiwaga home lazima kuwe na respect, born in a big blessed family. Na nikiwa maskani wanangu ni wakushi, kuna wala gambi, kuna wala nyasi, real love and respect. And if I ever die young, if I ever die young, mchana kweupe.
Kubali bana. Mimi natamani Kidi uniambie bana, wasanii ambao unawafuatilia town, unawasikiliza, unajifunza pia, ambao tayari wameshakutangulia kwenye game. Ni kina nani?
Ah, say ni wengi, ila mimi najaribu kutest kila ladha na mimi namsikiliza kila mtu.
Oh. Oh yeah.
Ya, ndio maana na watu wengi ambao pia wananitafutaga pia niwape support kwa nini, niangalie kazi zao, nicheki. Na mimi ninavyoangalia ninavyofanya nini, na mimi na gain vitu vingi.
Okay.
Watu ambao wamenipa nguvu sana sana. Kiukweli yani da sio mbaya, ila Udani Gang nao wamekuwa ni watu wa kunipa support kwa A Town. Ya, wamenipa support yani ile kazi.
Okay.
Kaza blaza Kidi, kaza, si unajua eh? Kaza mwanangu, njoo basi hata kwa fake huku njoo. Yani kwa hiyo na wenyewe hata mashabiki na familia, ndugu, masela sana sana, marafiki, hao ndio wamenifanya mimi nifike hata hapa au niendelee kufanya zaidi.
Okay.
Na kuna mengi nakuja, kuna hiyo fame.
Okay.
Stay tuned bro.
Kwa A-Town ni msanii gani ambaye siku au kundi gani la muziki ukibahatika kufanya nao, au msanii gani kama solo artist ukifanya naye unahisi kabisa nimeshamaliza kabisa, yani hapa, yani A-Town itakuwa ni sina deni, inabidi ni focus na watu wa nje tena. Ni msanii yupi ambaye unatamani kufanya naye collab?
Kiukweli natamani nifanye kazi na MOPA LEE kwanza.
Okay.
Yeah, na kwa MOPA LEE in short, kwa ile geographic walioiteka tu pamoja na style yake ya muziki, He's a good guy. Yani nishakutana naye sana, ni mtu ambaye yuko charming kwanza, anafurahi muda wote. Anafanya muziki kwa kuenjoy. Nishaenda naye hiyo siku naenda kufanya hiyo fame. Nimekutana na MOPA LEE nje. MOPA LEE anasikiza mziki wangu, mimi nachana kumbe ndani, yeye anasikiliza huko anacheka, afu nimetoka ananiambia bwana, sasa hili goma hili niko na mwanangu Montana. MOPA LEE akawa anapiga freestyle. Imagine sasa nikasema da. Nikasema sema ndio hivyo. Kwa hiyo Mungu akinipa uwezo nikapata nafasi, nitafanya kazi na MOPA LEE.
Ushapata time ya kumcheki au kucheki management yake labda?
Kwa management yake bado sijaweza kuifikia. Bado kuna mengi yani. Kwa hiyo labda baada ya hizi kazi mbili tatu hapo tuone naweza nikafanya naye kazi. Lakini pia natamani watu wa nje sana kama Kenya hapo. Namkubali sana Toxic Lyrikali. Yule namkubali vibaya. Kwa hiyo yani nikishindwa hii town nitajitahidi bro. Mimi nishakwambia mwanangu, sisi ni kukaza. Hamna option. Tulipotoka tunajua sisi. Kwa hiyo mimi naamini ni kazo tu bro, na Mungu yupo na sisi.
Oh yeah.
Anatusimamia.